Ni tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Tanzania wanaungana na watu wengine duniani kote. Leo ni sherekea sikukuu ya Krismasi, tukiwa tunaelekea kukaribisha mwaka mpya. Natakie Krismasi njema. Karibu nikupitishe kwenye zile stori kubwa ambazo zimeandikwa na magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni Bakari Chijumba na hii ni AyoTV. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wenyewe anaandika kina Magoti kizimbani kwa utakatishaji wa fedha, wakosa dhamana na kurudishwa mahabusu. LHRC watoa tamko kuzungumzia walipokuwa mahabusu. Lakini sekretarieti ya maadili wastukia viongozi dakika za majeruhi. Na Tanzania kunufaika na shilingi trilioni 1.3 kupambana na malaria, TB pamoja na ukimwi. Jaji amuru Mengi aitwe mahakamani. Na wanafunzi 300 wapata ujauzito kwa mwaka. Upande wa nyuma anaandika kocha Mbeya City ataja mbinu iliyoibana Yanga, Kagere nonga vitani ligi kuu. Upande wa mbele ni kama unaonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Mwananchi. Tuko gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wao wanaandika vigogo washirika wa Membe wasakwa, waliomteka msaidizi wake wamtaja Msekwa pamoja na Msuya. Ukurasa wa 4 umeandika habari hii kwa undani. Magoti wa LHRC kotini kwa utakatishaji wa fedha, viongozi watuma salamu za Christmas. Lakini balozi wa Marekani afukuzwa Zambia. Mrina afunguliwa kesi wodini Moi. Upande wa nyuma gazeti hili ya Tanzania Daima, sauti ya watu, wanaandika Simba Lipuli watateseka, Tanzania jiapiza kwa Malawi, Kopa Dar es Salaam, Yanga yanasa matopeni Sokoine. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tuna gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika msako wa rushwa ya ngono waanza vyuoni, askari shujaa waliomokoa mtoto mtoni watunzwa, mashuhuda waibua mazito, ibada ya Krismasi kitaifa Mbinga, Tito Magoti wa LHRC kotini adaiwa kutakatisha milioni 17. Upande wa nyuma unaandika Yanga ya kwama kwa Mbeya City, benchi la ufundi Simba kujipima kwa Lipuli leo. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuna gazeti pia la Uhuru kweli daima, wanaandika simu za mkononi za watishio kwa maisha ya vijana, utafiti unaonyesha zimeleta madhara makubwa katika jamii ikiwemo kansa, lakini wataalamu wadai matumizi yake yanaingilia utendaji wa ubongo wa mtumiaji. Ukurasa wa 3 unayo habari hii kwa undani. Tito Magoti apandishwa kizimbani kwa tuhuma za uhujumu uchumi. Vyuo kuanzisha madawati ya jinsia. Faini mifuko plastiki yaingiza milioni 63. Kreti za bia zaongezwa kutoka 50 hadi 150 kwa safari moja ya treni Dar es Salaam Moshi. Msako polisi wakamata silaha za kivita zilizofichwa msituni. Upande wa nyuma unaandika wababe Simba Lipuli leo, Yanga hoi Mbeya, Mawinyo aiponda. Lakini upande wa nyuma anasema mechi hiyo itakuwa ya kwanza kwa kocha tangu alipokabidhiwa mikoba kipimo. Hajasema ni mechi ipi. Gazeti ya Uhuru upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji. Huu ni upande wa nyuma gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tuko gazeti pia la Majira, wao wanaandika kafu yatoa ujumbe mzito wa Krismasi, yataka viongozi vyama vya siasa, serikali kutumia mahubiri ya leo kujitafakari, yaja na kampeni ya 2020 mwaka wa demokrasia na maridhiano. Tito Magoti ashtakiwa kwa utakatishaji wa fedha, mfanyabiashara Mrina na wenzake kizimbani. Vyuo elimu ya juu kuanzisha madawati ya ukatili wa kijinsia, lakini viongozi wa umma wasiojaza fomu za maadili wapewa siku 7. Lukuvi mtumbue kigogo wa shirika la nyumba. TRA kufanya minada ya forodha kupitia mtandao Yono out. Jafo ampa kibano mkurugenzi Songea vijijini. Watumishi wanaotuhumiwa kuiba vifaa vya ujenzi wapewa siku 14. Pande wa nyuma anaandika Yanga Mbeya City hakuna mbabe, Mkwasa mazingira ya uwanja ametuangusha, amejitetea hivyo. Simba wataki utani waipania Lipuli leo Uhuru. Pande wa mbele ni kama unaonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Tuko na gazeti pia la Mtanzania Fikra ya Kinifu, wao wanaandika maaskofu watoa ujumbe mzito wa Krismasi. Askofu Ruwaichi azungumzia uchaguzi mkuu 2020. Askofu Shoo achambua uchaguzi wa serikali za mitaa. TRA yafuta minada ya hadhara kufanyika sasa minada hii mitandaoni. Magoti wa LHRC mwenzake kotini kwa hujumu uchumi. Mpelelezi UN akosa uamuzi wa kesi ya Khashoggi. Upande wa nyuma unaandika tope ratibu wa utamu wa Yanga. Mbeya City, Simba moto kuikabili Lipuli imara leo. Profesa J ampandisha Maua Sama. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tuko na gazeti pia la Nipashe Mwanga wa Jamii, wanaandika Magoti ashtakiwa kwa utakatishaji wa fedha, Adaiwa kutumia mtandao kujipatia shilingi milioni 13.3, waunganishwa na mtaalamu wa TEHAMA LHRC. Kurasa wa pili umeandika habari hii kwa undani. NIDA hakuna kulala utoaji wa vitambulisho. Moshi ya wageni Krismasi. Lakini upande wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe unaandika Simba yapania kuendeleza dozi, Guardiola ajitosa kumwania mchezaji mpya. Mkwasa alalamika Yanga ikikamatwa. Ni katika mechi ya ligi kuu bara dhidi ya Mbeya City. Pande mbele kama unaonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma gazeti la Nipashe. Tuko gazeti la Dimba wanaandika striker mpya Simba atua na siri ya mabao. Mwili nyumba asaini mbili Yanga. Kocha mpya wa Simba amishia 6-0 kwa Lipuli. Lakini Awesome wafunguka safari yake Yanga. Kumenoga kombe la Mapinduzi. Mbeya City yaibania Yanga mambo matano moto ya kocha mpya Simba. Upande wa nyuma anaandika msiri wake, kumbe Pogba kitambulisho, kumbe Pogba alijua kitambo ya kwamba Lukaku anaondoka Man United. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji. Naona upande wa nyuma wa gazeti la Dimba. Tuhitimishe na gazeti la Risasi. Wanaandika Vera Daktari Bongo penzi zito, mahaba yao yatikisa Bongo, daktari afunguka. Show za kufungia mwaka, Diamond amnyosha Harmonize, Machangudoa watoa msaada polisi. Lakini upande wa nyuma unaandika siri Jokate Makonda kung'ara yafichuka, Gigi alaaniwa na mama yake. Ukurasa wa pili na watatu imeandika habari iko ndani. Mama asema nikifa Gigi asinizike. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Risasi tunakamilishia upande wa magazeti ambayo tulikuwa nayo asubuhi hii. Mtazamaji, na kusisitiza tena kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu Millard Ayo.